Umeingia humu ndani tangu lini? Huyu sio mkeo tena. Achia tumbo lake. Beba uvimbe wako. Toka na nje. In Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu amekuponya mwanangu. Umekuwa huru.
Kwa majina naitwa Sauda Kisusu, natokea Kilosa Mbamba.
Jambo gani Mungu amekutendea leo, Mungu wa NABIIJOSHUA, ambao unataka kushuhudia mbele za umati huu wa watu wanaokusikiliza na kukutazama?
Kiufupi tu, yani nisipoteze sana muda sababu ni maelezo marefu. Niseme tu Mungu asante, na Mungu wa Baba Joshua amenifanyia miujiza mikubwa. Hii miujiza ilianzia jana. Ilikuwa juzi usiku nikawa nasikiliza redio, akatoa namba. Baada ya kutoa namba, mi ikabidi jana kupiga ile simu, akapokea dada wa hapa hapa, sijamtambua ni nani. Nikamwelekeza, nikamwambia dada, mimi nina matatizo ya uvimbe, nishapima zaidi mara tatu hadi tarehe 2 hapo juzi. Nimeenda nimepima pale Kilosa, nikaambiwa uvimbe umezidi. Lakini hata baada hiyo ya kupima nimezunguka sana kwenye mahospitali, ukaonekana uvimbe upo kwenye mfuko wa uzazi, natakiwa nifanyie operation. Sasa niliposikia yale maelezo nikaona hapana, hebu kwanza. Lakini pia nilikuwa na roho ya kusita kumwambia mume wangu, kumwambia maana nahisi kama namsumbua, ukiangalia tatizo la muda mrefu. Ikabidi sasa nahofia jinsi ya kumwambia. Basi nilipopiga ile simu nikamwambia dada, naomba uniombee, nahitaji nimwambie mume wangu mie nije huko. Akasema usijali, basi piga magoti. Nikapiga magoti kule kule nyumbani, akaomba akaomba. Akasema sana, kuanzia sasa muda wote mume wako akifika ukimweleza tu lazima tu atakubali, utakuja. Sikuamini kwa kweli. Ikabidi muda ulivyofika tuandaa chakula tumekula, ikasa na sita jinsi ya kumwambia. Nikasita, lakini nikasema mbona nimeambiwa kwamba atakubali? Hebu kwanza nijaribu. Nikajaribu, bwana hakanikubalia. Kabidi nikafurahi kweli kweli. Nikasema kweli sijalala usiku mpaka saa 8 niko tu macho. Basi nilipotoka pale asubuhi
Hiyo mpaka saa 8 unaiwazia safari ya kuja kwa nabii.
yani naiwazia, najua sasa naenda kupona madamu njia ishaonekana. Basi nilipotoka pale tukaja hadi hapo Kilosa. Nimeondoka nyumbani saa 10 usiku. Nimefika hadi hapo nikapata gari, nimefika hapa sasa nikawa sipajui, nikaulizia, nikaenda hadi kituo kingine huko. Ikabidi nimpigie tena simu, kaniambia rudi hadi sehemu gani Lumwa. Ikabidi nikafika pale, nipanda gari nikafika hapa. Nilipofika hapa sasa mara baada ya maombi, kwa kweli nikajisikia ganzi, mwili wote ganzi. Ukawa una ganzi kubwa, afu mapigo ya moyo yananienda mbio kweli kweli. Sasa baada ya hapo ndo sikawa sijitambui mpaka saizi najikuta nipo kule. Najigusa hivi najikuta
Uvimbe haupo.
sioni kabisa.
Huoni kabisa.
Hapana, sioni jamani.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Wakati huo mwaka jana mwezi wa pili nikawa sioni bleed zangu karibu miezi 4. Nikaenda maabara kupima ikaonekana nina mimba. Ilipofika mwezi huo wa 6 nikajishtukia tu naanza period. Nikasema hii tatizo gani? Mama akaniambia basi twende hospitali, akanipeleka. Nafika hospitali naambiwa na uvimbe, sio mimba tena. Ni kweli kwa sababu tulishapima mara 2 kaonekana huo ujauzito, lakini baadaye ukaonekana nani huo na uvimbe, mpaka leo ni uvimbe unaonekana.
Na hizo karatasi za vipimo umekuja nazo hapa kwa nabii.
Ninazo hizo hapo, ninazo.
Umekuja nazo hapa.
Ndio.
Kumbe ulikuwa sio uvimbe.
Ilianza mimba lakini nashangaa sasa hivi naambiwa uvimbe.
Haya ndiyo mambo yanayotokea hapa kwenye mlima wa Mungu, hapa kwa mtumishi wa Mungu NABIIJOSHUA. Huyu dada amekuja nazo karatasi zake ambazo ametoka nazo hospitali, amepima, wameonyesha kwamba ana uvimbe, lakini baada ya maombi hapa kwenye mlima wa Mungu, hapa kwa mtumishi wa Mungu Morogoro mjini, uvimbe umefutika ghafla.